Klabu ya Simba imetoa taarifa rasmi kuachana na kocha Fadlu Davids baada ya kufikia makubaliano ya kusitisha mkataba baada ya kuhudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja pekee. Kocha Fadlu Davids amewaga rasmi mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa kusema hivi: kwa moyo na nukuu, kwa moyo mzito nitoe shukrani zangu za dhati kwa mashabiki wa Simba, Rais Mo Dewji, wachezaji, wafanyakazi na wasimamizi wa Simba. Tulipigana pamoja, tukasherekea pamoja na tukaimarika pamoja kupitia kila ushindi wa na changamoto. Simba daima itabaki moyoni mwangu na naitakia mafanikio mema na asanteni sana, nguvu moja, ameandika Fadlu Davids. Huku klabu ya Raja Casablanca Athletic imemtangaza kumsajili kumwajiri kocha huyo Fadlu Davids leo kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Raja Casablanca baada ya Fadlu kuvunja mkataba wake na klabu ya Simba Sports Club. Lakini tukiachana na taarifa hiyo ya Simba, Azizi, unaweza ukakuwa na lolote hapa au tuendelee?
Lolote yapo mengi sana. Yaani ni kama nafikiri ni mjadala mzito kwa Simba kwa hichi ambacho wamekifanya.
Kidogo sekunde.
Nafikiri kwa sababu ya muda, nafikiri muda sahihi kufanya nini?
Ni muda sahihi kwa Simba kuachana Fadlu mwanzo wa msimu.
Simba kuachana Fadlu? Hapana.
Kumbuka ni mwanzo wa msimu kabla msimu hujapinduka.
Hapana. Yani subiri, subiri, subiri. Yani kama msimu haujapingua sawa.
Haujapinduka.
Lakini angalia wachezaji wengi ambao wamesajiliwa kwa Simba ni matakwa ya Fadlu. Project ya msimu wake 2025-26 ni kwa ajili ya nani?
Ya, kwa hiyo itakuwa na athari na Fadlu Davids.
Ni kwa ajili ya Fadlu. Lakini pia nafikiri viongozi wa Simba wamefanya uzembe. Na kwa nini nasema uzembe? Kama unakumbuka baada ya ligi kutamatika, Fadlu aliwakilisha barua mezani kwamba yeye anataka avunje mkataba, hatafute changamoto sehemu nyingine, lakini wao wakasema hapana, wakatengeneza mazingira rafiki ya kuendelea kubaki kwenye timu, na kweli amebaki. Lakini I don't know, sijui kipi ambacho kimetokea kwa hichi ambacho kimetokea, kwa sababu ni yani nashindwa niseme nini, kwa sababu uhalisia wa mpira ni kwamba Fadlu ambapo mahali ambapo alikuwa ameifikisha Simba ni mahali ambapo mashabiki wa Simba walikuwa tayari washaamini timu yao inaenda kufanya makubwa, sababu ukiangalia msimu uliopita alishika Simba ipo kwenye hali ngumu.
Azizi, tuseme tu hapa
Angalia vitu alivyofanya, alipeleka timu mpaka hatua ya kombe la shirikisho finali dhidi ya Berkane, wanatwanga mechi mbili za nyumbani na ugenini. Lakini pia angalia walionyesha competition ni sawa, kumlazimisha mtani wake Young Africans hatangaze mechi ya mwisho kwenye dabi. Lakini angalia kwenye mechi za ligi ambazo alikuwa anacheza, rejelea kwenye huu msimu wameenda pre-season Misri, wametwanga mechi nyingi.
kwa hiyo
Leo wamerejea wamecheza mechi dhidi ya Gor Mahia, wamecheza mechi dhidi ya Gaborone, mechi ya dabi. Haya yote mazingira wanayafanya akiwa na kocha kama Fadlu. Je, swali ni je, linabaki kocha anayekuja anakuja kwa matakwa ya timu, anakuja kwa matakwa ya project ya Fadlu, anakuja kufanya nini?
anatakiwa anabidi akubaliane na kile ambacho kipo, kula ulicho nacho Azizi.
Yani subiri, subiri. Yani ule ulichonacho, lakini uhalisia, je, mashabiki wa Simba wanaumia kwa hichi kilichofanyika na uongozi kuachana kocha Fadlu?
Sawa, lakini timu ndio inatengenezwa. Lakini tukiachana hapo kwa klabu ya Simba, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF na bodi ya ligi kuu nchini Tanzania TPLB na kampuni ya Just Fit wamezindua rasmi mpira maalumu utakaotumika katika ligi kuu ya NBC msimu huu wa mwaka 2025.
Timu
Kwa hiyo msimu huu utaokota mpira wote ambao utakuwa unautumia, na
Sema ukweli wamechelewa. Yaani kwenye issue ya mpira, mpira unatangazwa mapema before ya ligi kuanza, na hii mpira wakishatangaza, subiri, subiri.
sisi tunaelekea huko huko.
Yaani sawa mabadiliko sawa, na kabla ya ligi haijaanza, hizi mpira wanawapatia timu kwa ajili ya kuweza kufanya training, kwa sababu unakuta mpira ambao ulikuwa unatumia msimu uliopita ni tofauti na msimu huu. Kwa ule mpira wanawapatia benchi la ufundi kwa timu kadhaa, wanakuwa wanatumia kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya wachezaji kuadapt kutumia ule mpira. Kama nakumbuka kuna scenario moja ambapo Mikel Arteta, ilikuwa ni mechi ya FA Cup dhidi ya Newcastle, kama nakumbuka hapo tushai kuizungumzia. Kocha Mikel Arteta alishtumu chama cha soka cha mpira wa miguu pale England FA Cup kwamba wamebadilisha mpira ambao ulikuwa unatakiwa utumie kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tayari uliona mazingira ya kocha na kwa tayari ashajua kwamba nitumie mpira au ndio tutakaenda kutumia kwenye ligi. Kwa hiyo nafikiri jambo walitakiwa wafanye mapema, au ukute huu mpira wameusambaza mapema kwa hizi timu, lakini wameamua wazindue sasa hivi. Kwa ni kitu ambacho ni kizuri. Lakini pia kwenye story ya Simba hapo kabla hatujaondoka, bwana Simba leo wameweka wazi uwanja atakaotumia kwa mechi zao za ligi Tanzania. Wameamua wahamie wapi? Benjamin Mkapa. Kwa rasmi Simba msimu wake 2025-26 watakuwa wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mechi zake za nyumbani za ligi.
Kwa hatujajua sasa hapo Benjamin Mkapa, Simba na Yanga watakuwa na manage vipi kuchezea hizo mechi zote za ligi.